Kaunti ya Bomet wamelalamikia kuzorota kwa hali ya usalama, wakisema shughuli zao za kila siku zimesitishwa kufuatia mashambulizi. Wakazi hao wameelekeza lawama zao kwa maafisa wa polisi, wakisema kuwa juhudi zao za kurejesha amani kwenye eneo hilo hazijafua dafu, kwani kila mara wanapoleta washukiwa wa maafisa wa usalama wakiwa na ushahidi wa kutosha, hatua hazichukuliwi. Bernard Koech anasema kuwa alishambuliwa na mtu anayemfahamu, ila tu juhudi zake za kutafuta haki hazikufanikiwa.
Tuko na insecurities mingi hapa Longisa. Tumekuwa na watu wenye wanazunguka usiku wakikata watu, wakiiba vitu vya wenyewe. Kuna incidences mingi. Tukienda kuripoti kwa polisi, mpaka hata tunamchukua mtu tukiwa na evidence anaachiliwa. Na tuko na maaskari hapa Longisa ambao wametulet down mpaka sisi wananchi tumejitolea tukajilinda huko villages. Tumetoa teams zenye tunazunguka village tukitafuta hao wezi. Kwa hivyo tuko na shida na tunataka sasa kupeana majina za hao maaskari wenye wametutesa hii Longisa.
Mmoja akafuruta fimbo nilikuwa nayo akanigonga. Sasa maskari kufika hapo wenye tulikuwa nao sasa wakatoroka. Mjamaa sijui alipata wapi panga akanikata kichwa na akanikata mkono. Kwenda kuandikisha statement, statement yangu ikatupwa na mwenye alinikata anaendelea kusema ati yeye ni mwanajeshi. Sasa hata kama yeye ni mwanajeshi, mbona alinikata mara mbili? Na sikumgusa, sikumgonga, sikumkata.